Of course inaumiza sana pale ambapo kitu cha muhimu ambacho kimewakutanisha nyie alafu kinaonekana ndo kinawatesa zaidi zaidi. Of course ukute huyu amekuwa hivi lakini mwanzoni hakuwa vile.
Yeah.
Umeona kuna jambo ambalo labda yeye mwenyewe analo, na wanaume ni watu ambao tunasema ya kwamba yani ni mwanamke ni mtu ambaye wanasema kwamba anaweza akakwambia kile anachohisi sio anachokifikiria.
Wanaficha.
Mwanaume anakwambia kile anachofikiria sio anachokihisi.
Anachokifikiria sio anachohisi. Yeah.
Ehe, so lazima sasa huyo mwanaume kuna kitu ambacho kute anacho, lakini sasa hawezi kukueleza jinsi ambavyo anapitia. Kwenye hilo swala la kwamba wewe unamhitaji kwa namna fulani nini, kwenye kumweleza lazima pia utumie namna nzuri, usije ukamfanya akahisi ya kwamba ulienda huko ukapata material fulani afu unakuja kunataka mimi ndio niyafanye. Umeona? Mkumbushie tu namna ambavyo alikuwa, mwambie nimemmiss ule mtu wa juzi. Umeona? Mwambie baba, afu unajua mwanzoni kuna namna fulani kwa kunifanya unajisikia raha. Umeona eh? Tafuta tu muda mzuri ambao utamkumbusha kile kitu ambacho mwanzoni alikuwa anakifanya. Muulize tu kwa upendo kwamba SF baba, wewe kuna siku fulani, mkumbushie tu kwamba tukio, unakumbuka ile siku fulani tulivyoendaga kule nani Arusha tufuko wote, kuna jambo bwana ulinifanyia, baba nilienjoy.
Yeah.
Basi tuwezi kuambia. Kumbe wewe uko, yani kuliko kumwambia kwamba mbona siku ulikuwa unanikiss, ulikuwa yeye mwenyewe atakumbuka matukio yote. So zungumza tu kwa namna nzuri, halafu jua muda mudi ambao mwanaume wako anayo, yani usije ukajikuta unamlaumu, kumbe kuna changamoto ambayo anaipitia, lakini watu mmeshindwa kuzungumza hapo mkaisolve, kwa sababu ni swala la kihisia zaidi.
Yeah, kwa kweli. Si ndio? Yeah.
Yes, kwa hiyo mkumbushe tu kwa namna nzuri tu kwamba ile tukio siku fulani na misi nilisikia furaha. Kimkumbushe tukio, naamini atajiongeza tu mwenyewe kwamba huyu ni mwanamke wangu na napaswa nimfanyie.
Okay.
Pole sana lakini.
Anasema habari hapo mjengoni, naomba ushauri ikiwa unaishi na mtu ambaye una uhakika ana mtu mwingine na una miezi naye mingi sana na unaona sasa huyu mtu hawezi kukaa na wewe peke yako, unatakiwa uishi naye vipi? Au ujitoe ukahangaike kwa wengine waliokuwa na watu wao? Elias kutokea Jang'ombe.
Wangetuambia pia ni nani huyo jamani, wa kiume wa kike?
Anaitwa Elias.
Elias.
Yeah. Nadhani Elias, lakini ameandika Elias.
Elias. Elias, okay. Anyway, see, of course, kwa mwanaume yote, kama ni mwanaume sawa, sidhani kama kuna mtu ambaye huwa ana mapenzi ya dhati kwako. Nimeshakuja umeniambia una mwanaume afu nikasema mimi nitabana na hapo hapo. Hamna. Hakunaga hiyo kabisa. Umeelewa?
Yeah.
Aha. Kila mwanaume hata kama anaingiza kwa mwezi shilingi 650, huwa anahitaji mwanamke wake.
Mwanamke wake. Yeah, yeah.
Umeona? Yani anahitaji kufeel kwamba nami na empire na mimi ni mfalme.
Namiliki sehemu.
Yani niletee tu dharau huku nje, lakini nikifika nyumbani naonekana mfalme. Yes baba, mambo, ngoja nikuwekee maji.
Surely.
Yani wow, umeona? Yani wewe huku unanidharau, tunagombana, lakini mimi kuna empire yangu, nikirudi na feel proud.
Yeah.
So huyo kitendo cha kwamba naendelea kuna mtu mwingine, hapana, hapo hamna mapenzi yote. Just kila mtu anapenda sana kuwa katika eneo la peke yake, hata mwanamke tu. Kwa upande hata wa dini ile ambayo pia inaruhusu kwamba wanawake mnaweza mkaolewa na yani wanawake watatu, mwanaume akaoa moja.
Yeah.
Hao hao wanawake sometimes wanasema hapana, mimi namtaka wa kwangu tu, hata kama dini inakuruhusu nakutaka mimi peke yangu. Umeona? Sasa hivi kila mtu anapenda sana feel proud.
Yeah.
So usiendelee kukaa sehemu ambapo unajua tayari kuna jimbo. Kila siku nawaambia kabisa, usipoteze muda wako na huwezi kumlazimisha mtu amwache mtu anempende eti aje kwako. No. Siku naye atakuja na yeye akuache hivi hivyo, kwa sababu naye kuna mtu amemshawishi na amekuwa.
Kabisa. Naye kwa mtu kabisa.
Kwa hiyo muache tu mwenyewe akupende mwenyewe bila kuanza kuforce kupanga foleni.
Yeah. Yeah, kama ambavyo amesema Lucas.
Yeah.
And of course pia hata kama wewe ni mdada, uko kwenye mahusiano na mtu ambaye unaona kabisa yeye mahusiano ana mtu wake mwingine ambaye anamthamini na kumpenda zaidi yako, jua kwamba you are in a wrong place.
Yeah.
Using'ang'ane kwamba ipo siku atakuja kubadilika, atamwacha yule, atamwacha yule, atafanya hivi. Kama angekuwa anataka angefanya before kukutana na wewe. So cha kwanza jichague wewe, then mambo mengine yanafuata. Si ndio?
Lakini hata pia inaonekana hata ukishamwambia kwamba, ukishaambiwa kwamba una mtu na ukakubali, inaonyesha kwamba yani mbali na dhaifu kwamba amni hapo nimekufuata ukaambia Luka na mtu wangu, nikakuelewa, nimeshamheshimu hata pia yule mwanaume.
Unaonekana dhaifu.
Yani nachukulia maumivu yake kwamba hivi huyu akifikiria mwanamke wake amemcheat atajisikiaje?
Kwa kuonyesha yule gentleman, unasema okay sawa, nimeshakuelewa.
Wanaume hawawezi kusema na mke wao.
Mbona watu wanasema mimi yani wewe si ndio hapo umeniambia kwamba una mwanaume wako, mimi sasa kukusumbua.
Yeah.
Nitakuwa basi yani kwa sababu nakupenda naheshimu pia maamuzi yako. Kwa nini ndio kuforce wakati una mtu mwingine? Ya, nakuchukua wewe leo, mimi kesho na mimi nitachukuliwa. Utajisikiaje?
Okay.
Yeah.
Haya, anasema Damne, naomba umjibu mpenzi wangu eti kuna ubaya gani mimi kumuita yeye baba na mimi akaniita mama. Yeye anasema ni vibaya na hataki majina hayo, na mimi ndo nampenda na napenda kumuita hivyo.
Amesha kudedicate umjibu msaidie, mimi nitaongea kwa upande wangu.
Kwa mimi ambavyo navyoelewa, sio yeye tu, hata dini haziruhusu kumuita mpenzi wako au mume wako baba au mke wako mama, kwa sababu kama yule ni babako it means hamwezi kushirikiana tendo, na kama yule ni mama yake hamwezi kuingiliana. Kwa hiyo mara nyingi hiyo inakatazwa kwa sababu ya kuwekeana hiyo mipaka ambayo baba na mama ni haramu kwako. Kwa hiyo utakuwaje utamuita mwanaume wako baba au yeye atakuita mama? Kwa hiyo kama yeye na dini yake, it's depend na mtu mwenyewe.
Aha, yes. Sasa hapo umejibu kibusara zaidi.
Yeah.
Na mimi pia nitakuja katika upande ambao ni kwenye mapenzi sasa tunaweka kuna busara na mapenzi pia.
Okay.
Baba ni namna tu ambavyo unaiita. Umeona mimi nilivyoita hii?
Baba.
Yani mapenzi bwana ni upuzi fulani ambao sometimes hatupaswi kuwa serious sana.
Wait, baba. Baba.
Ni maneno ambayo yanakuwepo katika sehemu fulani kwamba mheshimiwa, unaweza kuitwa mheshimiwa lakini sio mheshimiwa. Ni maneno ambayo yanakuwepo katika ulimwengu wa eneo fulani.
Baba. Okay.
So mimi mwenyewe bwana nakuita hii mama la mama, we mama kwa sababu sina watoto wangu. Kuepusha kuita mama Liz, nishakuita hey mama. Nimekuita mama hata kama hauna mtoto, nimeshakuandalia mazingira ya kwamba one day nani ambaye nani ambaye ajisikii raha kuitwa mama? Mimi ninapokuita baba, of course najijua sasa mimi mwenyewe si ni baba. Sijivishi ule mkoti wa kwamba mimi ni your dad, kwamba siwezi kufanya. Nachukulia tu ule wadhifa kwamba ile neno la katika ulimwengu wa mahaba kwamba hey, lakini sio kita baba, achana na ile baba ya mzazi.
Tayari.
Ita ile kilugha ya kidunia, yes, lugha ya kidunia ya kimapenzi.
Baba.
Just say baba,
Mmemsikia Lucas anavyoambia kumuite baba.
Wale wahuni wenzangu utasikia hey, mama la mama. Sasa mama la mama, mama lao si mama yako.
Mama lao.
Yaani hakuna mama mwingine ili mradi mama yako, lakini mwanamke wako muita mama la mama. Kwamba hakuna mama mwingine zaidi mama yani zaidi yako wewe. That's why mama la mama.
Yes. Yeah, sema nadhani yeye anakataa labda kutokana na dini.
Umeona?
Unajua dini zinakataza pia kuitana baba na mama.
Yes, of course. Yeah, ndio nimekubaliana kabisa na wewe.
Kwa hiyo nadhani hiyo ni sababu kubwa.
Yes.
Unaweza ukatafuta jina lingine like buba, na maneno mengine mengi tu, sweetheart, darling, papi, yeah, na maneno mengine mazuri mazuri kama hayo.
Yes. Ndio nilikuwa naelekea kuna mimi. Yeah, hata kuna mimi mwenyewe kuna kipindi nishawahi kumkatazaga mwenzangu alinisave dad.
Baba.
Nikamwambia no, badilisha hiyo dad. I'm not your dad. Badilisha.
Wewe ndio unataka kuitwa baba hapo.
Yani kwenye pronounce, yani kulitamka katika mazungumzo.
Wait, kwa hiyo subiri, angekusave baba ingekaa sawa.
Umeona? Alisave dad. Hiyo ni ina sound good ninavyoongea. It's not to save your dad. No, I'm not your dad. Inaweza kupata changamoto hapo upo njiani pale, alafu mtu anachukua simu ile kupiga, anajua ni baba mzazi.
Anapiga baba. Baba, okay.
Yeah, hiyo ina sound good kwenye mazungumzo.
Yeah, sawa. Anasema jamani, niliwamisi sana, mko poa, ila jana na juzi mmenikera. Okay. Tusamee sana.
Ametumize, tusamee tu. Tunajijua kosa letu.
Eti mimi mpenzi wangu ananipotezea sana. Yaani nikimuuliza anasema hana salio, namtumia vocha na bado hanitafuti. Namuuliza ananipenda kweli, anasema tena sana, na tushapanga hadi ndoa. Hivi kuna upendo hapa? Wala nikimtext hajibu. Naomba ushauri. Naitwa Sigi.
Huwa tunaomba sana watu tupate ule muda wa mazungumzo. Unajua kwenye ukomavu pia ni pamoja na kumuelewa mtu badala ya kwanza kumlalamikia, kwa nini sije nini?
Yeah.
Just tuliza hasira yako and then mueleze tu kwa upendo kwamba hivi ratiba zako siku hizi zipo vipi? Yaani ni muda gani mzuri sana ambao tunaweza tukawa tunatenga muda kuweza kuzungumza. Umeona, badala ya kuanza kulalamika, jua ratiba yake.
And then mwanzo, kwa sababu unaweza kuta umemtumia alafu kumbe kifurushi kinaisha muda. Unajua kuna kuisha kwa kifurushi na kuisha muda wa kifurushi.
Muda wa kifurushi.
Sasa mara nyingi unakuta watu tuna vifurushi dakika sijui mia ngapi. Hatuishi dakika, ila ni muda wa hicho, uhai wa hicho kifurushi unakuwa umeisha.
Wa kifurushi.
So unaweza kujikuta kwa sababu ya ubize wake muda wa kifurushi unakuwa umeisha. Umeona? So ajitahidi sana na amueleze tu kwamba wazungumze tu kwa upendo, muda gani ambao tunaweza kuwa ni mzuri sisi kuweza kuzungumza.
Yeah.
Sitaki tugombane kwa sababu ya mawasiliano. Yes. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini pole sana. Ukishajua tu ratiba yake, basi wewe play tu hapo, afu endelea kujifanyia mambo yako ya msingi. Yeye mwenyewe tu atamisi uwepo wako. Usipatikane sana, yani wewe ni wewe. Sometimes wanaume kama wanaume tunakereka sana muda wote tu. Mambo nini? Yani niachie basi gap kidogo, yani nifanye mambo mengine hata tutengeneze ile hali ya kumisiana. Sio muda wote tunakuipo, tuna chat nini, hapana.
Sasa Lucas, hilo ndo penzi lilivyo. Mtu anahisia saa zote anakuwa amekumisi Lucas, anakuwa anatamani tu kusikia sauti yako, wewe ni mpenzi wake.
Penzi ni pamoja na kuelewana. Saa zote huna kazi ya kufanya. No.
Kwa nini unakuwa unasema hivyo?
Unatengeneza mazingira gani tukianza kuishi pamoja? Yani it means kwamba wewe hautakuwa unafanya majukumu mengine kama mtu wangu, utakuwa tu muda wote tu ni yani wewe unajitengeneza mazingira ya kwamba hata TV nikiweka hapo muda wote ni tamthilia tu, tamthilia, hauna muda hata kuosha vyombo, you don't care about.
Sasa tukiwa tunaishi pamoja, hapana, yani tukiishi pamoja sasa, unaona kama hiyo. Watu wanasema kwamba mkiwa kwenye mahusiano mpigiane simu, mjuliane hali, mfanyaje mfanyaje mfanyaje.
Sio wakati wote, sio wakati wote. Inakera kwa wanaume.
Lakini tukiwa tunaishi pamoja sasa, mimi sina uhakika unarudi nyumbani. Kwa hiyo nakuwa sina hekaheka hiyo, tofauti na hapa tuko kwenye mahusiano unalipalilia penzi Lucas, jamani.
Kupalilia, hata ukipalilia sana utatengeneza muda ambapo mvua itanyesha, ikinyesha kubwa sana unasababisha sasa mafuriko, kwa sababu palizi yako imekuwa sasa ni kero. Palilia kwa namna nzuri, hata usije ukakata mizizi, umeona?
Guys,
Mapenzi bila tendo yanawezekana?
Inawezekana au vipi? Au hayawezekani? Mtuambie kabisa ili tusijiponze. So hapa kuna jumbe chache ambazo wanasema anasema mpenzi anayependa mapenzi tu, akiwa na hamu ndo anakupigia, akiwa hana hamu na wewe hadi wiki mbili zinaisha hakutafuti, ila siku akikupigia anakuambia nimekumisi, nimemisi kufanya mapenzi na wewe. Ukikataa yanakuwa maneno, jamani, kweli huyu ananipenda,
Hapana, kupendi.
si ndio? Anasema mahusiano bila ya mapenzi sio rahisi, lakini kwangu yanawezekana. Maana nakumbuka nilishawahi kunyimwa mwaka mzima na bado nilikuwa namhudumia na nilikuwa nampenda sana, ila da inauma sana, omba isikukute hivyo.
Huyo omba isikukute alikubali kupitia mateso mwenyewe tu, na hiyo kwenye mapenzi alikuwa kwenye stage ya attachment. Attachment ni ile situation ambayo wewe upo radhi ushushe thamani yako kwa ajili ya mtu mwingine. Upo radhi uendelee kuhangaika, kuumia sana ili uendelee kumtunza mtu mwingine. Sasa katika mapenzi hiyo sio mapenzi. Unakuwa yani ni situation ambayo tunaita kwamba kwenye attachment pasi kuwa katika hiyo hatua.
Sawa Lucas, umesema hiyo ilikuwa ni attachment.
Yes.
Kwa hiyo yeye ni hiyo kwako imeonekana kama attachment ni kutokana na jumbe ambayo amesema omba isikukute au
Omba sikukute, kuna situation ambayo alikuwa anapitia, anajua kabisa hana furaha, hana amani kama mwanaume, na kuna vitu ambavyo ukuta alikuwa labda anajinyima kwa ajili yayo. Ni kama kuna vitu fulani vilikuwa vinapelea kwake. Sasa kwenye haya maisha hapana, upasi kuwa hivyo. Sometimes mtu anakuthamini sana pia unapoilinda thamani yako. Kaeni mzungumze, na kunyima tendo ni kwa sababu zipi za msingi? Bado ninasoma, ukinipatia hii situation, ukinipa hili tendo, ikitokea emergency, upo tayari kufanya nini? Kama bado unaona huwezi kufanya emergency, yani huwezi kusolve emergency itakotokea, basi mimi niamini nitakutunzia tu na friji ambayo yani iko vizuri sana, yani wewe tunda lako yani halitaharibika.
Inagandisha. Haitoi, si ndio?
Yes.
Anasema nahisi inawezekana, ingawa kwa asilimia kubwa ya vijana wa sasa ni vigumu. Kwetu juu ni vigumu. Jamani, jitahidini kuandika vizuri juu ya juu hilo, kwani tumeshajiaminisha kwenye swala la tendo kuliko upendo zaidi.
Wewe usiandike vifupisho.
By Musa kutokea Zenj.
Sasa unajua ile
Anasema mapenzi bila ya tendo inawezekana tena sana, ila kama mwanamke na mwanaume wamependana na wakiwa wameweka malengo yao binafsi, japo hisia zitawavuta mfanye jambo fulani ili kugongelea msumari, bati ikae kwa uimara. By Hustler from Zenji.
Wewe kwa upande wako Lucas, mahusiano bila tendo inawezekana?
Kwa makubaliano ambayo mtakuwa mmekubaliana. Lakini kama hakuna makubaliano, inakuwa ni upande mmoja tu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni sana basi ambalo lipo stendi na linafanya ruti zake halina abiria.
Sawa, unamaanisha makubaliano yapi?
Makubaliano yanamaanisha kwamba kuna mazingira ambayo mnakuwepo. Tukisema kwamba hayawezekani, vipi wale ambao wako kwenye long distance? Yaani wapo hapa, mimi nipo, tupo Dar es Salaam, kuna mwanamke wangu ameenda kusomea kozi yake ya daktari, yupo India.
Aha.
Na kozi ya daktari unaijua?
Mimi sitaki aende India.
Sio sasa imetokea, sasa imetokea ameenda kule, imekuaje?
Isiwe ya India, yani isiwe ya India. Uko hapa na mwanamke wako yuko hapa na mnaonana na tendo, yeye hataki kushiriki tendo.
Tuko hapa hapa. Yuko hapa hapa.
Unaweza?
Naweza kama kuna upendo. Mapenzi ni ile ni unajua unaposema kwamba mapenzi, upendo ni maamuzi ya moyo. Hivyo umeelewa?
Ehe. Aha.
Yaani kupenda hiyo ni kazi ya moyo.
Ndio.
Ni moyo, ni kazi ya moyo ambayo imeamua kupenda.
Aha.
Kwamba ninaposema nakupenda, nimekubali kuwa na wewe katika situation yoyote ulionayo.
Zote, si ndio?
Ndio maana ya kuwepo na upendo.
Aha.
Umeona?
Yeah.
Nilikuwa nazungumzia ile mwanzoni kwamba nilikuwa natolea neno mfano affection, kwamba ni affection hii haimaanishi tu kuwepo kwa mpenzi wako, inaweza kuwepo hata kwa rafiki. Mfano hapo unahisi baridi. Nimetoa tu mfano, ama tupo kituo cha mabasi tunasubiri gari, alafu kuna mvua, mimi na huo mkoti. Wewe upo tu hivi, umeona? Mimi nitavua mkoti wa kwangu nitakupa. Haimaanishi kwamba mimi nakuhitaji mapenzi, nimekufanyia tu kitendo ambacho naamini kitakupa amani kidogo. Wewe unaweza kukitafasiri, wow, umenipenda, yani unajifeel ile amani. Umeona? Sasa hii ni kitu ambacho naweza kufanya hata kwa rafiki, staff mwenzangu, nini, lakini haimaanishi kwamba nakuhitaji mapenzi. Sasa ukija kwenye upande wa kupenda, kupenda ndio ile sasa ni kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo na unamkubali mtu kuwa naye, na kupenda ni ile kwamba hata mafanikio yake wewe pia yanakufurahisha.
Yanakufurahisha.
Hatua uliyoipiga mimi mwenyewe najisikia amani, siwezi nikakuonea wivu. Huko ndio kupenda.
Aha, yeah.
Umeelewa? Sasa kwa hiyo kama swala la hilo kwamba kuja kukutana kimwili na tumewekeana masharti na nimekubali kwa sababu ukute nimekuelewa, na kitu ulichonipatia ambacho kimezuia hilo mimi kuweza kukutana na wewe kimwili na kuelewa, umenipa sharti kwamba kuna kitu fulani nakipitia, aidha kuna ugonjwa fulani nilionao naomba ni utibu kwanza, nikishakamilisha nitanani, ama mimi nipo shule naogopa sana mazingira nilolelewa, niliambiwa na mama nijitunze, umeona kwamba nikija kuolewa natakiwa nikutwe kwenye situation fulani mpaka sasa mimi nipo labda kwa namna fulani, ama mwanzoni nilikuwa na mwanamume ambaye nilimfanyia, yani nilikuwa huru kwake, alivyo muda wote alikuwa anataka nikuwa naye, lakini baadaye nimekuja kutumika kama na watu watatu, alafu naona kama watu akisha nani sasa leo, yani naona kama natumika tu. So kitu ambacho nimefikiria kwamba labda niwe na nisubiri niingie kwenye ndoa, hata kama lolote litatokea, mimba nini, basi nitakuwa tayari kwenye ndoa kuliko hivi. Kwa hiyo naomba tu nielewe, bora kama unanihitaji basi nenda nyumbani, vumilia tu, nenda nyumbani, fuata procedure, na baada ya kufuata procedure mimi nitakuwa kwako muda wowote, jikoni, mahali popote nitakupatia. Umeelewa? Hapo sasa unamuelewa.
Aha.
Yaani huwezi tu ukanipa tu, huwezi tu unaamka tu asubuhi ama tumeshaingia kwenye mahusiano alafu niambia kwamba hamna tendo.
Lakini
Hamna tendo vipi? Wanaume sisi tulivyoumbwa, miili yetu kuna ile homoni inaitwa testosterone.
aha.
Ipo, haipo kwa wanaume tu, ipo hadi kwa jogoo. Tunavyozungumza ipo mpaka kwa ng'ombe, ng'ombe dume.
Aha. Aha.
Imewekwa mpaka kwa njiwa dume. Yaani kiumbe chochote hai cha kiume kina hiyo homoni ya testosterone ambayo of course sisi kwetu wanaume ni nyingi.
Ndio.
Hata nyinyi mnao, lakini ipo kwa kiasi kidogo. Lakini kwa wanaume sisi ni nyingi vibaya mno. Sasa hiyo jinsi ambavyo ilivyo nyingi inatufanya sisi tuwe na hamu muda wote.
Aha, sasa sawa, tumekuelewa. Homoni hizo inakufanya muwe na hamu muda wote.
Yes.
Mmeshakubaliana hivyo. Wewe utafanyaje kuweza kuhimili hiyo homoni sasa zinavyojua kuja kwa spidi?
Aha, sasa hapo nataka kuniweka kwenye nani, kwenye majaribu.
Ah, no, I'm just asking to yeah.
Of course sawa, yani kwamba yes, kwamba nafanyaje sasa ili kuweza kunani. Kuna watu ambao wanaume wapo. Kuna wanaume ambao wapo.
Lucas unaanza kunipanga ehe.
Hapana, mimi sio kama nakupanga, hii nakuelezea ukweli.
Okay. Okay.
Kuna wanaume ambao of course wapo wanajua wanachokitaka. Unapojua unachokitaka lazima una nidhamu. Umeona, sio kwamba utakufa usipofanya tendo. Kuna watu ambao wapo tunaowaona hapa kiimani kwamba ni watu ambao hawajihusishi na hiyo, lakini wapo wana afya njema. Umeona? Sasa kama kitu ni cha kwako unajua kipo, kwamba unajua yani hii ni biashara ya kwangu, naelewa ndani ya mwaka mmoja itaanza kunilipa.
Lazima utakufanya nidhamu ya kutosha ili uweze kufikia tu mwaka mmoja. Sasa na mimi hapa kuna mambo mengi kama mwanaume naweza kuyafanya, si mambo ya ukijana wa hovyo.
Ndio. Mhm. Mm.
Naamini nitajikeep busy, nitajikeep kwenye masuala ya mazoezi, nitatenga muda kupumzika, kufanya kazi, akaunti inazidi kuongezeka vya kutosha, nikiamini kwamba mwanamke uliyenipa hilo sharti, nimeweka imani kwako na wewe unaendelea kujitunza hivyo hivyo, na mwisho wa siku tutakuwa tu, tutakuwa pamoja.
Mhm. Aha. Okay. Aha. Ah. Naona endelea kufanya hivyo hivyo. Si ndio?
Hiki kitu tunachowekewa masharti sio cha milele, huwa ni cha muda mfupi tu.
Mhm. Si ndio?
Ya, kwa hapo ni kuelewana vizuri.
Okay, sasa nimekutana na mjadala mkubwa sana kwenye mitandao hasa hii last week na hii wiki toka imeanza kuhusiana na tendo, watu kushiriki tendo, kuachwa, kuzalishwa, kutokea kwa single mothers na vitu vingine kama hivyo, na ndio maana nikatamani leo tuweze kuongea hilo.
Yeah. Yeah.
Kwa mwanamke wewe sasa kama mwanaume, mwanamke akikwambia kwamba mi sitaki kushiriki tendo au nataka kushiriki tendo baada ya kuolewa, huyo mwanamke wewe huwa unamtafsiri ni mwanamke wa aina gani?
Na kocha kwanza huwa namheshimu kwa msimamo ambaye ameweka kwamba kuna kitu ambacho anahitaji kuachieve.
Mm. Mhm.
Yaani kuna kitu ambacho yani hawezi tu kusema kwa sababu ni binadamu, ana hisia.
Mm.
Zile nyakati za kwenu zile za hatari kabla na baada, kuna muda ambapo una feel kuwa na mtu.
Ndio.
Umeona? So naamini hata mwenyewe ndani ya siku 30 kuna wakati unatamani uwepo wa mtu. Ila kuweka hicho sio kwamba umejipa adhabu, ni mipango tu ambayo mwenyewe umejiwekea kuweza kutimiza katika maisha.
Mm. Mm.
Ni swala tu la kihisia, na tunaamini kwamba hisia huwa hazidumu.
Mm.
Hisia huwa ni kitu cha muda.
Yeah.
Yaani kinatokea tu na kuisha.
Na kuondoka, yeah.
Sasa kama kitu ambacho kinatokea na kuisha, ukawa na nguvu ya kuweza kukimudu, of course yes, unakuwa ni mtu fulani ambaye.
Uki overcome, yeah.
Kwa hiyo mimi naweza nikakutazama, umeshaniambia kwamba mimi siwezi kufanya hili tendo. Na hapa tunazungumzia wale ambao ni wapenzi, sio ndoa. Ndoa ni wajibu ndugu yangu. Huo ni wajibu kabisa.
Yeah. Hii tunazungumzia mahusiano ambayo hayajaingia kwenye ndoa.
Tunazungumzia haijaingia kwa wasije hapa wana ndoa akasema hivi wanaongea nini yule aina ni wale ambao tupo katika hatua ya mwanzo.
Yeah. Mm.
So lazima ile tunakaa na nitakuelewa kwamba huyu mtu kwa nini ameniambia nisifanye hivi. Lakini inabidi naye pia anielewe sasa kwamba of course na mimi
Mm. Mm.
ninahitaji. Kwa hiyo sasa yeye atafanya nini sasa kunifanya na mimi nisije nikamruka? Kufanya nini? Usije ukaonesha umeshanipa hilo sharti, alafu una act like yani ni kama wewe sio mtu wangu.
Uh-huh. Ana
Yani yes, kama hivyo nakutafuta and then nahitaji kuwasiliana na wewe, nahitaji muda wako, alafu najikuta uko busy, unanijibu short, umeona? Yani hivyo mambo fulani ambayo unanifanya mimi nisijisikie amani. Umeona? Sasa utanifanya sasa nitoke niende sehemu nyingine.
Ugeuke nje.
So unapoweka hilo sharti, hakikisha kwamba sio kwamba sababu ndogo ndogo, hakikisha kwamba una play part yako vizuri sana kuhakikisha kwamba najisikia amani.
Ah, Lucas unatafuta sababu ndogo ndogo.
Nikijua tu kwamba huyu ni kuku wangu, muda utakapofika nitamla tu.
Okay. Mm. Takula mayai yake, si ndio?
Tunakuwa na uvumilivu kama vile ambao vifaranga tunakuwa navyo, tukiamini tu siku moja huyu atakuwa ameshakuwa na nitamla.
Mm. Yes, hivi kwenye hili swala wanaume wengi wanakuwa wanaliruka sana. Wengi, mi bwana mahusiano ambayo hayana tendo siwezi kuwa nayo, sawa? Lakini hapo hapo hawawezi kuwa kwenye mahusiano ambayo hayana tendo. Lakini hapo hapo hawataki kutumia kinga like kuprevent labda kama kutakuwa kuna maradhi au mimba ambazo zisizotarajiwa na vitu vingine kama hivyo. Ikifika kwenye swala, let's say mwanamke akakwambia mimi siwezi kushiriki tendo labda kwa sababu 1 2 3 4 5, alafu ukatoa sababu zako na yeye akaziona za msingi, umeelewa? Akakuelewa na akasema basi sawa, tutakuwa tunashiriki tendo kwa kutumia kinga ili lolote katikati hapa likitokea lisilete mtafaruku. Alafu wewe katikati ya safari unaanza kumwambia hivi vitu havinogi, mi bwana nyama kwa nyama ndo mambo yenyewe. Akipata ujauzito tena huhusiki. Huwa mnapatoga na nini? Hii safari huwaga sielewi, yani kwamba kushiriki tendo kwa kutumia kinga hamtaki, matokeo yakitokea ya kupata mimba hamtaki, ili likitokea hamtaki. Huwa mnatakaga nini?
Unajua vijana wengi sasa hivi tunaenda kwa imani tu.
Okay.
Mara nyingi unajua tunakutana na watu hata hatujapima, hawajafanya pia vyovyote.
Mm.
Na tunazungumza sasa hivi kuna wapenzi wana almost mwaka mzima na tangu wameanza kufanya tendo hawajaita twende pale maabara tukapima hata kitu fulani.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Wanaishi tu ile kwa imani. Umeona linapotokea hili jambo, of course ni bahati mbaya kwenye biashara tu.
Uh-huh. Yeah. Mhm.
Na si kwamba wanaume mara nyingi hawapendi wao kutumia kinga.
Mm.
Hata wanapenda.
Lakini mara nyingi hata mimi nasikia kesi kwa wadada kwamba yani ukiachana na wewe kujilinda, wao wanakuwa wanalalamika. Kuna watu wanalalamika kwamba wanapata maumivu ya tumbo, kuna watu wanalalamika kwamba kuna michubuko, yani kwamba mafuta yanapoisha kwenye ule mfuko, I mean hiyo kinga mafuta yale yanapoisha inakuwa kama inaumiza. Umeona? So watu wanaona anyway, basi ngoja tu twende namna, kwa sababu mtu ameshajua hata kama akienda hivyo kuna ile option B ambayo hiyo sasa inaruhusiwa kwa walisema ni ruhusa siji kwa wanandoa, umeona, ama kubali kwa daktari kwamba okay, wewe basi nikupatie kuna emergency kwenye tumbo lako ndio nikuuzie.
Yeah.
Lakini japo tunavyoona dukani vinauza vya kutosha, lakini vile kisheria vinatoka vitoke kama kwa daktari kwamba okay, tunalinda kuna changamoto hivyo. So ni maisha fulani tu ambayo ile tumena, lakini palipo kama mtu una upendo wa dhati, mwanamke kama ananipenda mimi kwa dhati, yupo tayari hata kunizalia. Mimi kama nakupenda wewe kwa dhati, hata uniambie umepata ujauzito, hata kama kipato changu mimi hakieleweki, nipo tayari kuikubali hiyo mimba.
Kwa hiyo wale wanaokataa hawana upendo wa dhati.
Umeelewa eh? Wanaokataa ni kwamba hana future na wewe.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.